Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumatatu njema ya leo tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Ninaiona Jumatatu, lakini ninaiona wiki iliyokuwa ya baraka, iliyofungua malango ya neema. Ninaiona wiki iliyo ya baraka, iliyofungua malango ya neema. Ninaiona wiki ambayo kuna watu watapokea miujiza mikubwa ambayo kila mtu atakayesikia miujiza hiyo sikio litamuwasha. Ninaiona wiki iliyobeba neema, wiki ya ajabu sana. Ninaiona wiki iliyobeba miujiza ya watu ambao kila watu watakapoenda kusikia miujiza ya watu wanaonisikia sasa hivi, masikio yataenda kuwasha. Lakini ninaiona wiki iliyobeba uponyaji, wiki iliyobeba uponyaji. Ninaona kuna mtu ambaye anapokea uponyaji, anapokea uponyaji. Ghafla Mungu atasema naye, ghafla Mungu atasema naye, na ghafla Mungu atamponya. Mwili wake unaenda kupokea uponyaji. Haijalishi kuna namna gani adui amekuonea kimagonjwa, lakini ninaona wiki iliyobeba uponyaji kwa watu wa Mungu. Ninaona wiki iliyobeba imani kubwa, watu wataenda kuinuliwa katika imani. Naona wiki iliyobeba imani, watu wanaenda kuinuliwa katika imani, watu wanaenda kupokea, kwa sababu imani inafanya watu wa Mungu wapokee. Ninaona wiki iliyojaa imani kubwa ya watu kupokea. Hayo ni mambo ambayo ninayaona katika ulimwengu wa roho. Ninaona wiki njema sana, ninaiona wiki njema sana, na ninajua katika ulimwengu wa roho ni ulimwengu ulio dhahiri sana. Mungu anasema na watu kupitia watumishi wake. Mungu anasema na watu kupitia ufunuo. Mungu anasema na watu kupitia mioyo yao, inasikia sauti ya Mungu, na Mungu anasema moja kwa moja na mioyo ya watu wake. Kwa hiyo katika sauti ya Mungu utakwenda kuisikia ni pamoja na hii unayoisikia wakati huu, kwamba Bwana anaenda kukubariki, anaenda kukubariki, anaenda kukuinua. Naona uponyaji, ninaona neema, ninaona imani. Kuna vitu naviona hivi ambavyo nimevisema, ninaviona vinaenda kutimia ndani ya mtu mmoja anaenda kujiweka wakfu ndani ya wiki hii. Basi nitaenda kusoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 na ule mstari wa 29. Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Kwa hiyo Bwana anataka watu wake wajiweke wakfu. Yaani Mungu anamtuma Musa, anasema nimejiandaa kuwabariki, lakini hawa watu ni lazima wajiweke wakfu. Ndio uelewe ya kwamba haya yote niliyoyaongea mwanzo, Mungu amejiandaa kuwabariki watu, lakini kama alivyomtuma Musa, ananituma mimi kwako, ananiambia mwambie mtu mmoja anayelisikia ajiweke wakfu ili nije nimbariki. Maana yake nini? Wasiojiweka wakfu hawawezi tembea kwenye baraka. Wasiojiweka wakfu hawawezi tembea kwenye neema. Anaambia waambie wana wa Israeli wajiweke wakfu, watengwe katika ulimwengu wa roho, kwa sababu nataka nipite kwa waliotengwa nipate kuwabariki. Anataka apite kwa wale wote ambao wamejiweka wakfu apate kuwapa neema. Na kujiweka wakfu ni jambo la rohoni sana. Unatengwa katika ulimwengu wa roho, ambapo Mungu akija na kuona wewe ni wa kwake, unastahili baraka zake, unastahili upendeleo wake, unastahili uponyaji wake, unastahili kuongezewa imani, unastahili ukuu sana. Anaona ni wa kwake, ni wa kwake. Ni kanuni hiyo ya Mungu, namna ya kuwabariki watu, lazima wajiweke wakfu kwa Bwana, lazima wajiweke wakfu kwa Bwana. Yani watengwe katika kukaa kwenye nafasi ya kubarikiwa. Na hii imekuwa ni shida kwa watu wengi. Watu wengi wanaomba, watu wengi ni wepesi wa kuomba, lakini si wepesi wa kujiweka wakfu, si wepesi wa kukaa katika kutengwa, kuwa tayari kubarikiwa. Kwa hiyo tunapotengwa Kuwa tayari kubarikiwa, kuna mambo huwa yanaambatana na kutengwa huko ama na kujiwekwa wakfu huko. Namba moja, tunabarikiwa kama hivi tulivyosoma kwenye maandiko. Namba mbili, ndani ya hizo baraka kuna kitengo muhimu cha kulindwa na Mungu. Sio kubariki, baraka ni package, lakini ndani humo kuna kulindwa na Mungu. Kuna kulindwa na Mungu. Kuna kukutana na haja za mioyo yetu. Humo ndani kuna uponyaji. Humo ndani kuna package, lakini ni lazima ujiweke wakfu. Kujiweka wakfu ni alama, ni kitu kinachoonekana katika ulimwengu wa roho kinachompa Mungu nafasi ya kuja kufanya operation. Unaweza usielewe kwa nini tujiweke wakfu. Kanuni ya Mungu, hawezi kumbariki mtu ama kumponya mtu mpaka yule mtu awe kwenye position ya uponyaji, kwenye nafasi ya uponyaji. Unakumbuka Yesu anawauliza mnataka nini? Usidhani ya kwamba Yesu hajui wanataka nini. Mtu amekuja mgonjwa, Yesu utaulizaje mtu anataka nini na wakati unamuona mgonjwa? No, no, no. Lazima aseme nataka kupona. Ila anavyosema vile anajitenga kwamba ana uhitaji, kwamba anahitaji msaada kutoka kwa Bwana. Ni kanuni. Kwa hiyo tunapojiweka wakfu ni kutengwa, kwamba Mungu hana haja ya kuuliza hawa watu kama ni wa kwake ama sio wa kwake, kama wamejiandaa kubarikiwa ama hajaandaa kubarikiwa. Ile wametengwa tayari, wanakuwa ni wa Bwana, wanatembea kwenye alama ya Bwana, wanatembea kwenye nguvu za Bwana, wanakuwa sio kama kawaida ya watu wengine. Na ndio maana mikate iliyoenda wekwa wakfu katika ikakaa kwenye hekalu la Bwana, ile mikate ghafla inakuwa sio mikate ya kawaida. Yaani huwezi ukaitumia kwa hali ya kawaida. Huwezi ukaila tu kwa hali ya kawaida. Ni mikate imeshawekwa wakfu. Ikishawekwa wakfu, haionekani tena ni mikate ya kawaida. Yaani huwezi ukaenda na chai pale hekaluni ukasema mimi naomba mkate huo nile. Yaani wewe mwenyewe tu unajua ya kwamba hii sio mikate ya kuliwa kama inavyoliwa mikate inayotoka bekari. Yote imetoka bekari. Ilipowekwa wakfu huwezi ukaigusa tena. Na ndivyo ilivyo. Wote sasa hivi ni wa kawaida tu. Sasa hivi kabla ya maombi, ukijiweka wakfu tayari wewe ni kiumbe kingine. Katika ulimwengu wa roho unaonekana kiumbe cha ajabu kisichogusika. Shetani akija na kiona kiumbe fulani cha ajabu sana ambacho ndani yake anashindwa hata kukitolea tafsiri, anashindwa hata kukigusa, kwa sababu kinakuwa kina sura ya Kristo Yesu, kinakuwa kina namna ya uungu, kinakuwa kina namna ya umiliki, kwamba kinamilikiwa na Bwana. Tunapojiweka wakfu asubuhi ya leo, tunasema Mungu, tunajiweka wakfu kwa ajili ya wiki nzima. Ghafla tunaanza kuonekana kiumbe cha ajabu kisichogusika, kisichoibiwa, kisichoteswa, kisichosogelewa na kuletewa uharibifu, halafu eti uharibifu ukafanikiwa. Haiwezekani. Ndivyo maana ya kujiweka wakfu, kwamba mtazamo wa mtu aliyejiweka wakfu mbele za Mungu unabadilika, mtazamo wake unabadilika completely, moja kwa moja. Yaani Mungu akiona anaona huyu ni wa kwangu anayetakiwa kubarikiwa. Yaani mtazamo unageuka, si katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho mtazamo unabadilika kabisa, kwamba huyu sasa ni wa Bwana, ni kitu kingine kabisa. Wale ambao wanashiriki meza ya Bwana wananielewa, huwa natoa mfano huu. Tunapoigeuza ule mwili kuwa mwili wa Kristo, ule mkate kuwa mwili wa Kristo na ile tunda la mzabibu kuwa damu ya Yesu, ghafla ukionekana hivi katika ulimwengu wa mwili unaona ni kitu kile kile. Kama ulikuwa umeibadilisha mkate, unauona katika mwili mkate, katika roho, ulimwengu wa roho hauoni tena ni mwili, ni mkate, unaona ni mwili wa Kristo. Na ndio maana tunaposhiriki unaona nguvu za giza zinaanza kupiga kelele, zinaondoka. Kwa nini? Kwa sababu ni mwili wa Kristo. Tunapoona tunda la mzabibu kwa macho ya damu na nyama unaona yako hivi vile vile, lakini katika ulimwengu wa roho ni damu ya mwana kondoo, ni damu ya Yesu inashuka, inaleta moto, ni nguvu isiyo ya kawaida. Kwa hiyo na sisi tunapojiweka wakfu tunatengwa kwa Bwana kwa ajili ya kutembea kwenye neema. Kwa hiyo ni jambo ambalo si la kuzoelea, ni jambo ambalo ni la kipekee kila siku inapoitwa leo. Na natamani sana mtu mmoja aelewe kile anachoenda kukifanya, kwamba nguvu za Mungu zitatembea na wewe kwa kuwa umejiweka wakfu kwake. Nataka tuombe.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru sana. Wewe uketie katika kiti chako cha enzi, wewe uliye mtakatifu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako e Bwana. Pokea sifa, heshima na utukufu, Mungu uliye hai. Tunakuja mbele zako tukijiweka wakfu kwako, we Mungu wa kweli unayeponya, we Mungu wa kweli unayehuisha, we Mungu unayewabariki watu wako. Tunajua zipo baraka ulizoziachilia kwa watu wako siku ya leo na wiki nzima. Mungu uliye hai, tunapojiweka wakfu leo kwa ajili ya wiki hii, unaenda kuziachilia baraka, ukawaambia wana wa Israeli wajiweke wakfu kwako ili wabariki, nasi tunajiweka wakfu kwa ajili ya kubarikiwa na wewe Mungu uliye hai. Tunajua adui shetani ni kama simba ungurumaye akitafuta kutumeza, lakini umesema tutamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Tunapoenda kujiweka wakfu mbele za uso wako, mipango yote ya nguvu za giza iliyowekwa kinyume na maisha yetu haitafanikiwa. Mipango ya nguvu za giza iliyojipanga kutuangamiza, iliyojipanga kutuaibisha haitafanikiwa. Maana wewe Bwana uko upande wetu. Wewe Mungu ukiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume nasi? Tunapojiweka wakfu kwako e Bwana, mimi na watu wangu tukatengwe na uharibifu wote, sawa sawa na vile ambavyo Mungu huwa unafanya kwa watu wako wanavyojiweka wakfu. Baba, ninaomba baraka. Umenionyesha wiki hii ya tofauti sana. Mungu, ninaomba neema yako ikawe ya dhahiri kwa mtoto wako huyu anayenisikia. Mungu, ukambariki kwa baraka zote za rohoni na mwilini, ukampe neema katika jina la Yesu, ukampe kibali katika damu ya mwana kondoo, ukampe neema mtoto wako huyu akakuone wewe peke yako. Mungu uliye hai, ninaomba mkono wako wenye nguvu ukapata kudhihirika katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na roho zote chafu za ajali, roho zote chafu za uharibifu, roho zote za mauti, roho zote za giza, roho zote zitendazo kazi, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, milango na madirisha ya mbinguni ya kuzimu, yale malango ya kuzimu ambayo Yesu alisema wewe ni Petro na juu ya mwamba huu nimelijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Mungu lia, ile milango ya kuzimu nimeifunga, haitalishinda kanisa kwa mtoto wako aliyejiweka wakfu. Ninaenda kinyume na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, hayatafanikiwa. Ninaenda kinyume na plani zote, ratiba zote, mitego yote ya nguvu za giza. Ninakomboa fahamu, hazitashikiliwa na giza. Fahamu za watoto wako, fikra za watoto wako, mawazo ya watoto wako hayatashikiliwa na giza. Mungu liye hai, tunavyo vingi vya kuongea, lakini tunapojiweka wakfu kwako tukatengwe na uharibifu wote kwa majina yake. Tunaomba nuru yako tu ituangazie, e Bwana. Utusaidie Mungu liye hai, utupiganie Jehova, uwe pamoja nasi Bwana. Mkono wako uende pamoja nasi katika wiki hii, mkono wako wa uponyaji uende pamoja nasi, neema yako ikawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tukalindwe na wewe, tukatetewe na wewe, tuko salama kwa ajili ya uwepo wako. Tunaomba neema yako isituache, tunaomba kibali chako kisitupungukie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunajiweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa mimi na watu wangu tu wako, e Bwana, usituache wala usitupungukie, kusudi lako juu yetu likatimie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukashika sadaka yako, utaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na akupe neema ya wiki nzima. Amen.